الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة وقبل عمل حجاج بيته فعاملهم معاملة الأحبة. أحمده جل شأنه وأستغفره من الذنوب والأوزار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متلألأة الصفا مبوئة لقائلها منازل أهل الوفاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد إبراهيم الخليل وخير نسل الذبيح إسماعيل، اتخذه الله لنفسه وليا وبعثه إلى خلقه نبيا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. الله أكبر، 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 الله أكبر على يوم الحج الأكبر ويوم عرفات ويوم المشعر. سبحان الذي تسبح له الشمس وقت الزوال، سبحان الذي تسبح له سباسب الرمال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika siku iliyokuwa tukufu, Miongoni mwa siku ambazo Allah Jalla waala ametuumbia, leo ni siku ya sikukuu, ni siku ya Idi kubwa. Leo ni siku ya kuonesha wepesi wa dini yetu, ni siku ya kumtakasa Allah, ni siku ya kumkabiri Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu, kuonesha upweke na utukufu wake. Allahu Akbar ndiyo shiari ya leo. Allahu Akbar tunaisema katika kila siku katika swala zetu tano. Allahu Akbar tunaisema katika adhana. Allahu Akbar tunasema katika kufungulia sala. Allahu Akbar tunaisema katika tunapotoka katika kitendo kimoja cha sala mpaka chengine. Allahu Akbar tunaisema mtoto anapozaliwa, anapoadhiniwa, akaingia katika dunia hii tunayoishi. Allahu Akbar tunaisema vitani, wakati wa vita vya jihadi, kumtukuza Allah katika jambo lilokuwa adhim. Allahu Akbar tunaisema katika kuchinja, kama ambavyo tutakwenda kufanya baada ya kuondoka hapa. Allahu Akbar ni shiari katika sikukuu hii ya Idi, kama zilivyo Idi zetu mbili kubwa na ndogo. Na ndio maana ikasemwa zayyinu a'yadakum bitakbir, zipambeni idi zenu kwa takbir. Allah akabiriwe sana, atukuzwe sana, atajwe sana kwa sauti na iliyo kubwa na kila pahala, majumbani, mabarazani, majiani, mitaani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajwe kwa kuonesha utukufu wake. Allahu Akbar tunamtajia mwenzetu ambaye tunataka kwenda kumzika wakati wa sala ya maiti, zinatajwa hizi wakati wa tunamwombea dua. Nini maana Allahu Akbar? Allahu Akbar maanaha an takuna ad-dunya kulluha fi aynika saghir, fi aynika saghir, an takuna ad-dunya kulluha fi aynika saghir, fallahu akbar. Idha urida alayka al-mal fallahu akbar. Idha urida alayka al-jah fallahu akbar. Idha urida alayka ad-dunya mujtama'a litatadhazala an dinika istamsik bidinik wa qul Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Zayyinu a'yadakum bitakbir. Sikukuu zetu hizi mbili Allah Jalla waala ameziweka na kutupangia baada ambayo makubwa kuyatekeleza. Sikukuu ya Eid al-Fitri inakuja baada ya Waislamu kujizuia kunywa na kula na yale yote yanayofunguzisha katika mwezi wa Ramadhani siku 29 au 30, mchana mzima mtu anajizuia mambo haya yaliyo halali kwa katika miezi mingine, katika Ramadhani na kwa haram anajizuia mchana kutwa siku 29 au 30. Zikimalizika hizi, Allah anatutaka tufurahi sisi. Akasema Bwana Mtume, walisaimi farhatan, aliyefunga na kuwa na furaha mbili, kisha akazitaja farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Na hii idi kubwa, Eid al-Adha, inakuja baada ya kutekeleza ibada kubwa kuliko zote, ibada ya hija, siku ambazo kwamba hizi inafanyika mambo makubwa, kila ibada inafanyika. Kuna sala pale, kuna watu huku ambao wanafunga, kuna watu huamua kutoa zaka kama hizi kwa baraka zake, kuna watu husimama wakaswali, kila namna katika siku hizi zinapatikana. Tunapomaliza jambo kama hili katika siku kama ya leo, ndugu zetu jana walisimama wakamkabili Mwenyezi Mungu kutwa nzima, leo wamemaliza, basi twatakiwa sisi tufurahi pamoja nao. Leo wametekeleza wito wa Mwenyezi Mungu, walipoingia katika shiar ya haji wakamwitikia Mwenyezi Mungu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ukiwaona pale kad tasawawu amama Allahi, Saghiruhum wa kabiruhum, amiruhum wa haqiruhum, faqiruhum wa ghaniyuhum, kulluhum labbu nidaa Allah, nidauhum wahid, dinuhum wahid, rabbuhum wahid, nabiyuhum wahid, kitabuhum wahid. Labbaik Allahumma labbaik. Walikuwa pale ukawaona, huwezi kutambua pale nani mheshimiwa, nani mwenyekiti, nani katibu, nani rais, nani mwana halmashauri, nani mjumbe. Wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wamevaa nguo nyeupe, wanazunguka katika Kaaba au wamesimama katika Arafati, wote wako sawa sawa, tajiri na maskini, mnyonge na aliye hodari, mwenye nguvu na asiye na nguvu, wote wako pale wamesimama mbele ya Allah Jalla waala, wako kama vile walivyoumbwa. Jambo lile likimalizika, ndipo Allah anapotaka tuoneshe sasa wepesi wa dini yetu. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, wala Mwenyezi Mungu hakukuwekeni uzito katika dini yenu. Dini ya Uislamu ni nyepesi, dini ya kuonesha kwamba katika dini hii kuna kufurahi, kuna kucheka, kuna kula, kuna kupumzika, kuna kutembeleana, kuna kila namna starehe katika dini hii. Na ndio maana ikasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, tuswali kisha baada ya hapo tukachinje na tugawe nyama ile kwa ndugu zetu, kila mmoja apate siku kama leo, roho yake furahi, awe sawa na mwenziwe, pasionekane mtu hana furaha kwa sababu kakosa kitu fulani. Haya ni katika sunna ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, kama Mwenyezi Mungu Jalla waala alipotuagiza ndani ya Qur'ani, wattabi'u millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, na mfuate mwenendo wa baba yenu Ibrahim, yeye ndio aliyokupeni jina hili la Uislamu. Haya maagizo ya Allah. Mwenyezi Mungu Jalla waala katika Qur'ani anatuambia kabisa mara chungu zima, na wakati mwingine anamwambia Bwana Mtume moja kwa moja kwamba wattabi' millata abika Ibrahim, fata mwendo wa baba yako Ibrahim. Hatuwezi kuizungumza Idi hii kubwa, Idi al-Adha, bila ya kumtaja baba yetu Ibrahim, kwa kuwa yeye ndiyo nguzo ya kila kitu katika ibada kama hii. Walipochinja masahaba walimuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ma hadha al-yawm, ma hadha al-adahi, nini hii kuchinja? Kwa nini tunafanya hivi? Qala, akasema Bwana Mtume, sunnata abikum Ibrahim, huu ni mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Qalu, masahaba akasema, fama lana fiha ya Rasulullah, tayib, ikiwa ni mwenendo wa baba yetu Ibrahim, sasa sisi tunapata nini tukichinja hivi? Qala, akasema, bikulli sha'ratin hasana, kwa kila unywele mmoja wa mnyama unomchinja basi wewe unapata thawabu moja. Fikiria mnyama kila akiwa mkubwa thawabu nyingi, kila ako wengi thawabu nyingi, kila unywele mmoja thawabu unapata. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine alladhi rawahu at-Tabrani fi al-Kabir an Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, ma amila adami hadha al-yawm afdal min damin yuraq. Anasema Bwana Mtume kwamba mwanadamu hajapata kufanya jambo jema katika kama leo ya Idi kubwa kabisa kuliko kuchinja mnyama akamwaga damu kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Illa an yakuna, isipokuwa iwe rahiman tusal, mtu anakwenda kutazama ndugu zake, anatazama jamaa zake, huyu atakuwa ameongeza jambo jingine ambalo ni bora zaidi. Na tunasema mara nyingi kuchinjwa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo ndio wanyama wa kuchinjwa. Na kuchinja kwenyewe kuwe baada ya kutoka hapa katika swala hii ya Idi. Nabii Ibrahim, ndugu zangu, ni mtume ambaye Allah Jalla waala amemtaja mara nyingi ndani ya Qur'ani, takriban mara 63 anamtaja na kutupa maagizo sisi tumfuate Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ana mifano mingi ambayo sisi kama ni umma twatakiwa tuige mifano ile kama Allah alivyotuagiza. Anasema katika Qur'an, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin, kumbuka Muhammad Wakati Mwenyezi Mungu alipompa mtihani Nabii Ibrahim, kalimati make mitihani mingi, mambo chungu zima, kajaribiwa hapa, kajaribiwa hapa, kajaribiwa hapa. Kuna watu miongoni mwetu wamo wanatangaza mtu katubu, nimeacha mziki, nimeacha zinaa, nimeacha mambo fulani, mambo fulani, halafu anakuja kupata mtihani mdogo wa kidunia, anaachilia mbali mambo ya Mwenyezi Mungu. Khasira dunya wal akhirah, anapata hasara duniani mpaka akhera. Tazama Nabii Ibrahim amejaribiwa kwa mambo chungu zima. Labda kwa sababu ya dhiki ya wakati tutaje mambo mawili au matatu ili watu wazingatie, waone namna gani Nabii Ibrahim alikuwa amebeba mambo haya. Na ndio maana Allah Jalla waala akamteua na kumchagua miongoni mwa mitume walikuwa bora kabisa, ulul azmi minar rusul. Na akasema Bwana Mtume, inna shadda nasi balaa al-anbiya, hakika wenye kupata mitihani mingi ni mitume. Ukijiona mtihani mingi, wewe huna school fee, mke wako ana matatizo, nani anauma, huna pesa, una banganja, bado kabisa hujafika katika daraja yote katika mitihani. Mitihani mikubwa wanapata mitume. Tumwangalie Nabii Ibrahim katika mitihani yake ambayo ameipata. Kwa mfano, Nabii Ibrahim alipata mtihani wa kuvunja masanamu. Alipoyakuta masanamu katika lile jumba la kuabudia waliokuwa washirikina, akayavunja masanamu yale, na kisha akachukua shoka au lile ala alovunjia akaweka juu ya bega la yule aliyembakisha, akambakisha mmoja. Wakaondoka mabwana, waliporudi sasa wanakuta miungu yao imevunjwa yote. Nini kilitokea? Wakamwita, wakamuuliza, a anta fa'alta hadha bi ahlihatina ya Ibrahim, wewe Ibrahimu ndio umefanya mambo haya wewe? Kawaambia nini? Ala, msinilaumu, si mnaona kashika shoka huyu? Mnaulizani, mnamwona mtendaji ndio huyu, muulizeni huyu, hapana haja ya kuniuliza mimi bure. Nabii Ibrahim akakamatwa kama mnavyojua kisa maalum, akahukumiwa kuuawa kwa namna ya kuchoma moto, kama Qur'an inavyosema, faja'alahum judhadhan illa kabiran illa kabirahum, wote kavunja vunja masanamu isipokuwa mmoja tu akaliwekea shoka lile, akahukumiwa kunyongwa, kuuawa kwa kutiwa katika moto. Nabii Ibrahim aliwashinda kwa hoja alipoambia waulizeni hawa, si watakwambieni huyu si Mungu wenu, muulize atasema. Wakajibu, wewe unajua kama asemi. Sasa iko hawezi hata kusema, atakuwa Mungu huyu? Allah anasema nini? Watilka hujjatuna, Nabii Ibrahim tumempa hoja zetu, dalili za kushindana. Atainaha, tumempa hoja ambazo kwamba akikujibu huwezi kutoka hata siku moja. Akawashinda, wakawa na kiburi, wakamhukumu kumuua kwa ajili ya mchoma moto. Akatiwa katika moto. Allah Jalla waala akawaambia moto, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hapa tunajifundisha kwamba ukisimama katika haki lazima matatizo atakukuta, lakini matatizo yakikuta usijali, yupo yule ambaye anakutazama. Innaka biayunina, kama Allah anasema, wewe tunakuona, sio umo katika riaya yetu, umo katika kutazama kwetu, tunakuangalia, hata siku moja hatukuachi mkono. Wakadhalika nunji almu'minin, anasema Allah, namna hii tunaokoa waumini, lakini kwa sababu ya imani zetu dhaifu ndio tunafeli katika mitihani yote ambayo tunapambana nayo. Nabii Ibrahim akatoka katika moto hali ya kuwa ni mzima kabisa. Inasemekana alipokuwa ndani ya moto alikuja Jibril akamwambia, alaka hajatun ilayya, unasemaje, nikusaidie nini? Kamwambia la, Jalla waala, Mwenyezi Mungu ananiona na mimi namuomba, anajua namna ya kuniokoa. Moja kwa moja aliegemea kwa Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala, na akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Maneno makubwa mno haya kwa kila yule ambaye kwamba kadhulumiwa, kwa kila yule ambaye kwamba kaegemewa, kwa kila yule ambaye kwamba kaandamwa. Maneno kama haya ashikamane nayo. Hata Bwana Mtume aliyatumia haya katika uhai wake na akamsaidia na akaokolewa. Tunajifundisha hapa namna gani mtu anaweza kuokoka katika matatizo kama haya. Mfano mwingine, alipoitwa Nabii Ibrahim kwa mfalme, kama Allah anavyosema, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Alipoitwa kwenda kujadiliana na mfalme, Ibrahimu akasema, Mwenyezi wangu mimi yule ambaye kwamba anahuisha na anafisha. Bwana mkubwa akasema, mbona jepesi hilo, mimi naweza kufanya. Mtihani mwingine aliopata Nabii Ibrahim, akapata hamu ya kutaka kuona namna gani Mwenyezi Mungu anaumba. Akasema, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, ya Allah nioneshe vipi unahuisha waliokufa. Allah akamuuliza, hujaamini? Nimeamini, lakini nataka niwe na yakini ndani ya moyo wangu. Si kama hakuwa na yakini, lakini anakwenda anafika pahala mtu anadeka na Mwenyezi Mungu wake, atakaoneshwe mambo ambayo kwamba si ya kawaida, na Mwenyezi Mungu alimridhia akamuonesha. Akafika pale Nabii Ibrahim akawa kapasi kila kati mtihani yote aliyopelekewa, iko mingi, lakini kwa sababu ya wakati tunasema michache. Allah akamwambia nini? Inni ja'iluka linnasi imama. Sasa Ibrahim, na kuweka kiongozi katika mataifa. Ibrahim alifika umri wa miaka 86 hali ya kuwa hana mtoto. Na hapa sasa ndipo alipoinua mikono akamwomba Allah, Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe aliyekuwa mwema. Tunajifundisha hapa kwamba unapotaka kuomba kwa Allah, omba kilicho chema. Yeye Allah anajua kipi chema cha kukupa. Rabbi habli minas salihin, ya Allah nipe kile kilichokuwa chema. Allah akambashiria ghulam, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kijana aliyekuwa na sifa halim. Halim ni mtu ambaye kwamba mpole, kabla hakutamka anafikiria nini ninasema, maana yake nini, na nini ni nini outcome yake, matokeo yake nini ya kauli yangu hii. Ndio mtu anaitwa halim. Pakasema katika hadithi moja, insaha alhadith, kada alhalimu an yakuna rasula. Mtu akiwa mpole sana anapima kila kitu, basi anakaribia kuwa mtume. Mtu kama huyu haropoki ovyo tu, si mtu akukurupuka. Na sifa hii ya halim ni sifa ambayo kwamba alikuwa nayo kijana huyu aliyepelekwa, aliyempata Nabii Ibrahim ambaye Nabii Ismail. Hata yeye mwenyewe Nabii Ibrahim alisifiwa na Allah kwamba vile vile alikuwa nini? Alikuwa ni halim. Inna Ibrahim la halimun munib. Watoto ndugu zangu ni jambo jema katika maisha. Kila mmoja anapenda apate mtoto, kila mmoja anapenda mtoto wake amrande, afanane naye. Lakini watoto vile vile wanaweza kuwa ni mtihani katika maisha, wanaweza kuwa ni balaa katika maisha, wanaweza kumpeleka mtu motoni akasahauliwa motoni katika moto wa Jahannam kwa sababu ya watoto. Kama Allah anavyosema, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika watoto wenu na mali zenu ni mitihani. Pamoja na haya, Ibrahim aliomba apate mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ya lengo kubwa alilokuwa nalo, kusimamia na kukamata kazi yake ya utume ya la ilaha illa Allah. Allah anasema fabasharnahu bighulamin, tukambashiria kijana. Hakusema fabasharnahu bitiflin. Na katika Kiarabu inajulikana mtoto mchanga, almaulud huwa tiflu, haitu ghulam. Ghulam ni kijana tayari kishakuwa tayari anabaligh hivi, ndio huitwa ghulam sasa katika kipindi kama hichi. Lakini Allah kambashiria hivi. Baada ya muda Nabii Ibrahim akapata mtihani kama ambavyo sote tunafahamu wa kupelekewa katika ndoto kuona kwamba yeye anataka kumchinja mwanawe, kama Allah anasema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuku, ye mwanangu mimi nimeota usingizini kana kwamba ninakuchinja. Kumbuka huyu ni mtoto anaambiwa na baba yake. Leo ni nani katika mababa, katika sisi wazee, unaokana kijana wako ukamshauri jambo kama hili, ukamsikiliza anasema nini kijana wako, ukamuuliza vipi habari kama hii, unaonaje mwanangu? Naam, hatufanyi kweli, kwa sababu tumeshajua kwamba kijana mwenyewe hapo alipo kachanganyikiwa, atajua habari nyingine. Hana mawazo mazuri kabisa, hana fikra nzuri kabisa. Fikra zote zimechukuliwa mambo ya kidunia, kuvaa suruali nusu makalio, kukata nywele mkato wa kikafiri nusu nywele, kusuka nywele kabisa, kuvaa viherini, wahakadha, mambo ambayo kwamba ya kumpeleka mtu motoni. Na si wazee tu majumbani, tunaona vijana wetu wanatoka majumbani mwetu, tunawapa pesa sisi wenyewe, suruali wananunua kabisa zetu, wahakadha, na tunaridhika. Angalia Nabii Ibrahim alifanya nini? Akamshauri kijana wake. Kijana akasema nini?
Ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu mpenzi. Ya abati, ewe babangu. Hakusema ya abi. Wenye kujua Kiarabu wanajua tofauti ya abati na abi, si pahala pake. Lakini ya abati kuonesha mapenzi makubwa na ukaribu wa baba na mwana. Ewe babangu mpenzi, fa'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa. Kijana keshajua kwamba hii ni amri ya Allah, hajasema fa'al ma ta'mur, fanya unavyoamrisha wewe. La, kesha fahamu kwamba hii ni amri ya Allah. Fikiria mimi na wewe wote usingizini ndoto kama hii, alafu uamke asubuhi, utamwambia mwanawe? Humwambii. Na kama ukimwambia atasema atoka nje amwambia watu kwamba babangu kachanganyikiwa leo, naona babangu kishapanda wazimu, anataka kunichinja mimi, ana wazimu babangu. Lakini kijana huyu akamwambia, babangu, fanya ulivyoamrishwa, fanya ulivyoona, fanya ulivyooneshwa. Nini matokeo yake? Satajiduni insha Allah, asnada al-umur ila Allah, akaelekeza mambo yake kwa Mwenyezi Mungu. Utanikuta mimi Mungu akipenda, Allah akipenda, mimi katika wenye kusubiri. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hapa tunajifundisha wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara. Muislamu mwanamme na wana mwanamke hawezi kuwa muislamu kweli kweli, hasa katika jambo ambalo Allah kaamrisha, Mwenyezi Mungu kaamrisha, akawa na khiari, akawa na option, akawa na choice, akawa na namna, sijui nifanye, sijui niamke, sijui niamke, mwanangu hataki kuswali na unataka kumpiga, atakwenda kushtaki. Piga bakora, Mtume kakwambia mtoto haswali, piga bakora. Kafika miaka 10, Mtume kasema piga bakora. Hiyo ndo amri ya Allah. Hujapiga wewe kwa Mwenyezi Mungu umeshakwenda kinyume. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Huna hiari mzee, kaa ukitambua huna hiari katika dunia hii. Umeamrishwa na Allah. Mtoto akishafika miaka 10, miaka 7 mchukue msikitini, miaka 10 haswali, piga bakora. Hii amri ya Allah. Maana kuna haki za watoto. Hizi haki za watoto wameumba watoto wao kwani? Nabii Ibrahim alipopata ruhusa ya mwanawe akamchukua, kisa kirefu tunakwenda kwa kifupi kuamrisha kuangalia faida tunazozipata. Akamchukua kijana huyu akampeleka kwenda kumchinja. Alipokuwa njiani akakutana na Ibilisi, anakaja katika sura ya kibinadamu, anamwambia ya Khalili Arrahman, e mpenzi wa Mwenyezi Mungu, ila aina tadhhab, wenda wapi? Atadhhab litathbah waladak, unakwenda kumchinja mwanao? Kabla ya kumaliza akasema nini? Innal ladhi akhbaraka fil manami huwa shaitan, yule aliyekuambia katika ndoto kwamba mchinje mwanao yule ni shetani. Ibrahim ni mtume, pale pale akajua kwamba huyu kajuaje kama mimi nimeota, kajuaje kama ninapata na mwanangu kwenda pahala, huyu ni lazima ni Ibilisi. Na hivi tufahamu hapa ni mafundisho kwamba jambo lolote la Mwenyezi Mungu utakaloamrishwa ukiamua kulifanya lazima shetani atakufuata. Hakadha, kama hivi, hata kuwa mtume, hata ukiwa shekhe mkubwa vipi, kama jambo la Mwenyezi Mungu la haki, lazima shetani ataingia katikati, kama alivyoingia kwa Nabii Ibrahim hapa. Akamwambia umeota ndoto za kishetani, unakwenda kumchinja mwanao, una azimu kitoto jenje kimoja. Miaka mingapi umeishi Ibrahim? Ibrahim we umeishi miaka mingapi duniani huna mtoto? Umepata kijitoto kimoja unakwenda kuchinja. Ibrahim we una akili, mtu mzima. Katoto je kamoja kama roho akitoka basi. Mkuache mambo ya shetani bwana Ibrahim. Unakubali kuchinja mwanao bwana? Nabii Ibrahim akamlani pale pale. Akamlani pale pale kwa kuelewa yule ni Ibilisi, ni shetani. Ibilisi huwa hachoki. Akatoka pale pale, akarudi nyumbani, akaenda kwa mama yake Nabii Ismail, akamwambia, unajua mume yuko wapi? Sijui. Mume ukatoka na mwanao, anakwenda huko mabondeni kwenda kumchinja. Anakwenda kumchinja? Ndio. Nini kasema mama yake Ismail? Akamwambia, mume wangu ana huruma zaidi kwa mwanangu kuliko mimi. Kama kaamua hivi basi jambo la kweli kweli hilo. Angalia watu walivyokuwa na imani. Hakuchoka Ibilisi, akarudi tena kwenda kumfuata kijana. We mtoto we, wendapi? Hujui huyu babako panda wazimu, anakwenda. Ulipata kusikia wapi baada ya kuchinjana? Hivyo kuna ibada watu wakachinjana kweli? Almuhimu ni kwamba Ibilisi, ndugu zangu, hachoki. Akitoka kwa mtoto anakwenda kwa baba, kutoka kwa baba anakwenda kwa mama, na hata msikitini vile vile, hata Katika mujtamaa yetu, katoka kwa jirani anakwenda kwa jirani wa pili, akitoka. Ndio maana Allah mara nyingi anasema katika Qur'ani, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, anasema hivi katika sehemu moja, na katika sehemu nyingine akasema nini? Wachunga maneno yao, inna shaytana yanzaghu bainahum, shetani anadaka maneno, anamtia mtu tafsiri nyingine, kakutukana yule, kakudharau yule. Hii yale ni maneno ya kishetani kukugumanisheni. Anakwenda kwa katibu, anamwambia kuna kitu kadha, anakuja kwa imamu, kuna kitu kadha, anakwenda kwa mwadhini, kuna kitu kadha, anakwenda kwa mwanakamati, hakadha. Mnajikuta watu mmechanganyikiwa mara moja. Huu ni mwenendo wa kishetani tangu zamani za enzi mpaka leo, anaendelea shetani. Tunajifundisha kisa hichi ya kwamba jambo lolote Allah atakalokuamrisha lazima litakuwa na challenge, lazima litakuwa na tahadiyati, litakuwa na vipingamizi. Ukiamua kufata, hakikisha utapingwa 100 juu ya 100. Ndugu zangu, kisa kirefu, mafundisho ni mengi. Tumalize kisa hichi kwa kutaja nini kimetokea. Akamchukua kijana yule akampeleka, akachimba shimo, akamlaza, akamweka ndani, akamlaza hivi kama anamchinja, kama kuku wa kuchinjwa, kama mbuzi. Kisha akachukua kisu Nabii Ibrahim atakamchinja mwanawe. Nabii Ismail nasemekana akainua kichwa akamwambia, baba, naomba nikupe wasia umpelekee mamangu, wasia 5 6. Wasia wa kwanza, baba, nakuomba shika kisu chako vizuri, usije ukashindwa kutekeleza amri ya Allah kwa huruma zako kwangu. Kamata kisu vizuri. Wasia wa pili, babangu, naomba nibusu katika kipaji kwanza kabla hujatekeleza amri ya Allah. Wasia wa tatu, baba, ninakuomba usinitizame usoni, ukiliangalia usoni utashindwa kufanya amri ya Allah. Tano ni ya huruma. Wasia nne, baba, nakuomba nyanyua nguo zako, kanzu zako kama hizi, nyanyua juu na joho lako ili lisiingie damu. Mamangu akiona atajua kilichotokea, atahuzunika. Wasia wa sita akasema, baba, pitisha kisu mbio mbio, haraka haraka, ili usije ukachinja nusu ukashindwa kumaliza. Na wasia mwingine wa mwisho, baba, nakuomba ukirudi nyumbani mtolee salamu mamangu, mwambie mimi nampenda sana. Subhanallah. Hakuna wasia kwamba baba subiri, labda umechanganyikiwa. Hakuna kitu kama hichi. Mwenyezi Mungu sasa anasema nini? Falamma aslama, hakadha. Falamma aslama, walipokuwa tayari. Sio alipokuwa tayari Nabii Ibrahim kuchinja, maana ndio walioambiwa. Wala si walipokuwa tayari Nabii Ismail kuchinjwa, la, walipokuwa tayari wote wawili. Subhanallah, baba yuko tayari litanfidhi, kijana yuko tayari litanfidhi amri ya Mwenyezi Mungu. Falamma aslama watallahu lijabini wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Walipokuwa tayari, baba akashika kisu anataka kukipeleka tayari, pale pale tukamnadia, maana tungemwambia kidogo kidogo asingesikia. Tayari Ibrahim kesha kazama katika amri ya Mwenyezi Mungu. Tukamnadia, ya Ibrahim, Ibrahim, qad saddaqta ruya, umethibitisha, umehakikisha, umethibitisha ndoto amri ya Mwenyezi Mungu. Falamma aslama watallahu liljabin, aliposhika lile jisu lake tukamwambia Ibrahim, umethibitisha. Inna kadhalika najzil muhsinina, namna hii hii tunawalipa waliokuwa watu wema. Inasemekana Jibril akaja pale na mnyama toka peponi kuja pale kuchinjwa baada yake. Ndio kwa sababu hii na sisi sote mpaka leo tunachinja, kwa sababu asili ni hii. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukampelekea mbadala wake kichinjo kitukufu kabisa. Wewe ukaenda kuchinja kutoka hapa sasa hivi unafuata mwendo huu wa Nabii Ibrahim. Vile vile imekuja katika riwaya nyingine, Jibril alipokuwa anakuja na yule mnyama anakuja kumletea Nabii Ibrahim, ile kumnadia kwake alisema, niambia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jibril akasema hivi. Nabii Ibrahim akainua kichwa kumwangalia, akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kijana ambaye kalala chini tayari kuchinjwa, naye akajibu Allahu akbar walillahil hamd. Hakadha hakadha.
Wama jaala alaikum fi ddini min haraj. Pamoja na yote haya, Allah anasema tena, mimi sijakuwekeeni mambo magumu katika dini. Kwa mtu asiokuwa na imani anasema si magumu haya mtu kumchinja mwanawe. Si gumu hilo kama mtu una imani, jambo dogo sana hili. Sikukuu zetu zinapambwa kwa ibada, si sikukuu za watu kwenda kukesha uchi katika mabichi, wala si sikukuu za watu kwenda kulewa wakajisahau wakaenda uchi, wala si sikukuu za watu kujifungia majumbani mwao, matajiri wakala utajiri wao, maskini wakalala na njaa. La, sikukuu zetu ni sikukuu za kiibada, kwa maana kwamba unafurahi, unakula huku unapata thawabu. Kama ruya an Nubaisha fima yarwihi al-Imam Ahmad rahimahullah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayamu at-tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi ta'ala au dhikrullah. Hizi siku zinazoitwa ayamu tashriq, yani kesho mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, yani kuanzia leo na siku tatu zijazo, ni siku za watu kula na kunywa na kufurahi na kutanua na kustarehe bila shaka yote. Hata kufunga haifai siku hizi, haramu. Takiwa kufunga kabisa, watakiwa ule. Pika vizuri sana chakula kizuri na mke wako na wanao, kula biriani safi kabisa, na huku unapata thawabu. Uislamu mzuri sana wallahi alazim. Unakula na kushiba na kustarehe na huku upata thawabu. Lakini tusivuke mpaka. Kuna miongoni mwetu ambao kwamba Allah aliwataja katika Qur'an, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Jambo lilotarajiwa miongoni mwetu, wapo miongoni mwetu ambao kwamba wakiondoka hapa watakwenda kufanya ufisadi katika ardhi, watakwenda kuchukua vijana wa watu wa kike waharibu, watakwenda kutafuta mabaa walewe, watakwenda kufanya mambo ya kila ufuski, kila mambo mabaya. Antufsidu fil ardhi, watafanya ufisadi katika ardhi, na kubwa zaidi watuqatti'u arhamakum, na watu wanakata udugu. Tumesoma katika hutuba ya kwanza, katika mambo makubwa kabisa leo ni mtu kuunga udugu. Na ndio maana katika nyama unachinja, weka sehemu mpelekee nduguyo. Inajenga mahaba, inajenga mapenzi, inajenga ukaribu. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kuunga udugu. Na mara nyingi tunasema kwamba leo tafuta yule ndugu ambaye labda haji kwako, labda kakununia, labda siku nyingi hajaja, labda kuna tatizo, ndio wewe uende kwake sasa. Yule ndo nenda kwake. Ama yule ambaye kwamba kila siku mnaendeana, ile sio issue kabisa, jambo la kawaida lile. Yule mtu ambaye hujapata siku moja kumwalika, leo ndio mualike mpaka ashangae, bana mie wewe bana ndo ninakuita mimi. Mimi ni mmoja kwako wewe. Waswahili wanasema kwamba ukimpa asiyekupa hukutupa, umeweka. Kumpa anayekupa hukutoa, umelipa. Maana kila siku anakupa yule. Kumwendea anokujia kila siku, hujenda umelipa. Kwenda kwa yule ambaye kwamba hakujii, hapo sasa umefanya jambo moja kubwa sana. Silatul rahimi, jambo moja kubwa sana katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu asema nini? Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wako watu miongoni mwetu ambao kwamba wamekata tamaa kwa kuona kwamba mimi sikupata kufunga, sija kusoma Qur'ani, mbona mimi kadha, mbona. Usikate tamaa, rehema za Mungu ni kubwa. Leo ni siku kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya ibada zako. Na wakasema laisa al-eid liman labisa al-jadid, sio idi kwamba mtu vae manguo mapya tu, hapana. Walakinna al-eid liman khafa al-wa'id, lakini idi ya kweli hasa kushereheka na kufurahi hali ya kuwa unapima mipaka, humuasi Mwenyezi Mungu. Huyo ndo siku ya kweli kweli hasa. Ndugu zangu, tukiondoka hapa tukichinja tugawe nyama mafungu matatu kama ilivyo sunna. Fungu la kwanza ambalo ni kubwa zaidi, wape maskini na mafukara, wape. Fungu la pili, wape ndugu zako au jirani yako, wagaie. Na fungu la tatu, kula mwenyewe. Hiyo ndio sunna, hivyo ndivyo itakiwavyo.
Gawa nyama ile kwa watu wengine na nyingine ule mwenyewe. Hiyo ndio sunna, hivyo ndivyo itakiwavyo. Huku unakula nyama na huku unapata thawabu. Huo ndio Uislamu. Na ukifanya hivi na huku unafurahi, wewe ndio umefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unatukuza jambo ambalo Allah amelitukuza. Mwenyezi Mungu katukuza siku kama hii. Allah anasema nini? Wa man yu'azzim sha'air Allah, na yule ambaye kwamba anatukuza utukufu vitu ambavyo Allah kavitukuza, basi mtu kama huyu ana ucha Mungu wa moyoni kabisa. Kama leo mtu kafurahi, atafuta ndugu yake, kampa kitu kadha, kampa kitu kadha, kaenda kwa ndugu mwingine, anahangaika, anatafuta ndugu zake, anawaalika, anawapelekea kitu. Wallahi bila Mwenyezi mtu kama huyu ana mambo makubwa sana bila Mwenyezi Mungu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, أكثروا من التكبير والتمجيد والتسبيح في هذا اليوم العظيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم، وقال في الذكر الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.